Kwikwi za Har-Magedoni ni neno la pekee ambalo tutapata ujumbe kutoka kwa Mungu wetu na namna anavyotulinda na kututumia. Niwachukue nafasi hii kuwakaribisheni wapendwa toka sehemu mbalimbali katika sayari hii ya dunia, kila anayeweza kusikiliza lugha hii, na jina la Bwana litukuzwe. Awali ya yote, kabla hatujaendelea, karibuni katika sala. Mungu wetu wa mbinguni, tubariki na asante kwa kibali chako unaponena nasi na kuwa nasi katika uwezo wa Roho Mtakatifu. Mimi na wapendwa wote, jina lako likainuliwe juu na kutuvuta sisi sote kwako, kwa jina la Yesu, amina. Kwikwi za Har-Magedoni. Kwikwi za Har-Magedoni katika somo hili ambayo ni sehemu ya kwanza linatujia likitoka katika kitabu cha Ufunuo, Ufunuo sura ya 16 na ile aya ya 16. Lakini kabla hatujaenda kuona hasa ni nini kiko ndani ya kwikwi za Har-Magedoni, kwanza tuone nini maana ya neno kwikwi. Kwikwi ni neno linalofahamika kuvitokea ama tukio ambalo linavitokea mara nyingi sana viumbe vingi vinavyoishi duniani. Siha ama afya njema mara nyingi za wagonjwa na wanaonekana kuwa na kwikwi, na watu wengi wanajiuliza zinatokea wapi wakati mwingine inapotokea hivyo. Lakini kwikwi sio ugonjwa hasa. Madaktari wengi bingwa wamegundua kwamba kwikwi sio ugonjwa, bali ni dalili kuwa kuna ugonjwa unaotaka kujitokeza katika mwili huo. Kwa hivyo yenyewe kama yenyewe sio ugonjwa, ila ni kukuambia ya kwamba kuna kitu ambacho sio cha kawaida katika mwili wako kinakwenda kutokea. Na hivyo kwikwi hutokana na kustuka na kusinyaa kwa ghafla kwa misuli mikuu ya upumuaji ambao hujirudia rudia na kusababisha hewa kuingia kwa kasi kwenye mapafu. Hii husababisha milango ya sauti katika koo, yani vocal cords na voice making cords, kufunga ghafla. Kitendo hiki cha kufunga ghafla katika misuli inayohusiana na koo kinatoa sauti, inafanya mwili ama sauti iweze kutoka na kusikika wakati wa kwikwi. Kwa hiyo kwikwi ni nini hasa? Kwikwi ni kitendo kisichozuilika kitokanacho na kusinyaa kwa kuta za kiwambo cha moyo, yani diaphragm. Hii ni misuli inayotenganisha kifua na tumbo na ambayo pia mchango mkubwa katika upumuaji. Kitendo hiki kinapojirudia rudia mara kwa mara kinatoa sauti mnayosikia. Lakini hasa hiyo sauti kwa nini inatoka namna hiyo ambayo ndio hasa inaitwa kwikwi? Hiki kinaitwa ni kitendo cha kutetema. Kutetema ama kurukaruka kwa mwili mara kadhaa, kwa sababu isinajirudia rudia. Kitendo hiki cha kurudia rudia ama kutetema kuna kujirudia rudia hasa kunasababishwa na mfumo wa hewa. Hii inakuwaje basi? Mfumo huu wa hewa unapoingia kwenye koo hufanya hali hiyo ya kurukaruka kwa mwili. Kwa nini inatokea hivyo? Sikiliza. Pale inapotokea ya kwamba hewa inaingia kwa wingi katika njia ya hewa, kitendo hiki husababisha kile tunaita kidakatonge ama Kiingereza naita epiglottis, ambayo hufunga haraka wakati hewa inapoingia kwenye koo. Kwa hiyo kitendo hiki cha kujifunga hiki, kujikunyata ghafla sehemu ya mwanzo ya koromeo larynx inayohusisha na kutoa sauti, yaani inajibana na kusababisha kufunguka kabisa kwa koo. Inapojibana, koo linafunguka. Linapofunguka, hewa inaingia kwa ghafla kiwango kikubwa. Kitendo hicho kinapokuwa kimetokea, ndipo sasa inafanyika mwili wenyewe unaingia kazini kufunga na kuzuia kiwango hicho cha uingiaji wa hewa. Hii inafanya kujibana ama inajibana na kusababisha kufungua ama kufunguka kabisa kwa koo. Hii ni ya dalili ya hatari, na ikiwa itachukua kwa muda mrefu zaidi ya masaa 48 itakuwa inaonyesha kuna tatizo kubwa kwenye afya ya mwanadamu. Otherwise, ama kwa namna nyingine yote ile, ikiwa ni kwikwi tu ya muda, ukitumia maji alafu inatoweka. Wakati mwingine unaweza kutumia maji ikaendelea, lakini baada ya muda ikatoweka. Lakini inapokuwa imetumia siku mbili, ni dalili ya kwamba kuna jambo fulani la kiafya linahitaji usikivu wa mwanadamu Kumwona daktari. Sasa wengine wanaeleza kwa nini kwikwi inatokea, wanaeleza kwa sababu ya kupungukiwa madini kama vile sodium, potassium, na wengine kuanguka ama kuangukia magonjwa ya kisukari, figo, maambukizi ya bakteria na kadhalika. Baadhi ya wataalamu pia wanaeleza kwa watoto wachanga wanaweza kupata kwikwi kama matokeo ya kutonyonyeshwa mara kwa mara maziwa ya mama zao. Kwa hiyo kitendo hiki kinaweza kufanya mtoto akapata kwikwi. Lakini wakati haya yote yanazungumzwa, mambo yanayoweza kuchangia kuwepo kwa kwikwi, wanaeleza ulevi wa maana ya pombe na aina zake zote, tumbo kujaa gesi ama vidonda vya tumbo, wanasema pia vinaweza vikasababisha kwikwi. Mabadiliko ya ghafla ya hali ya hewa, alafu pia kwa mfano kama ilikuwa ni wakati wa kiangazi kwa maana ya joto, alafu badiliko ghafla ikawa ni baridi, ama ilikuwa ni baridi ikatokea ghafla joto, wanasema pia inaweza kusababisha vivyo hivyo. Lakini pia wanasema kiharusi ama uvimbe katika ubongo unaweza kusababisha kwikwi. Alafu pia wanasema matumizi ya dawa kwa mfano acid reflux na nicotine na benzodiazepines, wanasema zinaweza kusababisha pia kwikwi. Lakini sababu nyingine ambayo imesababisha hasa somo hili lije mbele yangu na mbele yako ni pale tunapozungumzia habari kwamba hofu na msisimuko husababisha pia kwikwi. Hofu na msisimuko. Harmagedoni ni bango kubwa sana katika ulimwengu wa Kikristo. Mahubiri mengi yamezungumzwa juu ya Harmagedoni. Mafundisho kadha wa kadha yametaja juu ya Harmagedoni. Watu wanazungumzia Harmagedoni, watu wanaonekana kuwa na hofu juu ya Harmagedoni, watu wanaonekana kuwa na wasiwasi na msisimko. Hii ni ajenda muhimu sana ambayo tutakuwa na mfululizo wa mada zisizopungua 5 kuangalia kwikwi za Harmagedoni. Leo ni sehemu ya kwanza. Je, una kwikwi za Harmagedoni? Hofu za Harmagedoni? Wasiwasi wa Harmagedoni? Una msisimuko wa Harmagedoni? Hii ndio inasababisha itwe kwikwi za Harmagedoni. Unawezaje kushinda hofu za Harmagedoni? Unawezaje kujiepusha na msisimiko ya Harmagedoni? Ni mpaka ujue ukweli Harmagedoni ni nini. Karibu sasa. Nini maana ya Harmagedoni? Kabla hatujasoma, tusikilize Biblia inavyoeleza katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya 16. Ufunuo sura ya 16 ndio inayotaja hilo neno la Harmagedoni. Lakini ili tuweze kufahamu kwa undani ni nini maana yake hasa, ni vizuri tukaanza sura hiyo ya 16 lakini aya 12 mpaka ile aya ya 16. Na hapa ninasoma Ufunuo 16 aya 12 hadi ya 16. Na huyo wa sita akakimimina kitasa chake juu ya mto ule mkubwa Frati, maji yake yakakauka, ili njia itengenezwe kwa wafalme watokao katika mawio ya jua. Nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Hizi ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara, zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote, kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi. Tazama naja kama mwivi. Heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi katika watu wakaiona, asiende uchi hata watu wakaiona aibu yake. Wakawakusanya hata mahala paitwapo kwa Kiebrania Har-Magedon. Hapa ndipo tunapata neno Harmagedon. Harmagedoni, mwandishi mwenyewe ambaye ni Yohana ameisema hivi, ni kwa Kiebrania Harmagedon. Sasa kwa kweli neno ni la Kiebrania, ni vizuri tukaliona. Jambo la kwanza, Harmagedoni ni nini katika lugha ya Kiebrania? Harmagedoni ni maunganiko wa maneno mawili. La kwanza inaitwa Har na la pili inaitwa Megido. Linaweza likawa lina maana kadha wa kadha, lakini Harmagedoni Ni neno ambalo limetokana na hayo maneno mawili Harmagedon, kwa maana Megido, alafu na Hari. Hari ni neno linalomaanisha mlima. Kwa hiyo Hari ni mlima, Megido kwa lugha nyingine tungesema ni mlima wa Megido. Sasa ni vizuri kuelewa kama tumejua mlima, Hari ni mlima, Megido ni nini hasa? Megido ilikuwa ni mji wenye ngome imara, ngome imara katika ulimwengu wa Agano la Kale katika Biblia. Mji huu ulikuwa kaskazini ama sehemu ya kaskazini mwa Israeli na ilikuwa pia katika uwanda wa Esdraelon ambako ilikuwa ni katika tunasema pale mianzo ya milima, mikunjo ya mlima Karmeli. Kwa hiyo hapo tu kwenye mwanzo wa kuinuka kwa mlima wa Karmeli ndipo kulikuwa na uwanda huu, na eneo hili Megido inakaa katikati ya bahari ya Mediterranean au bahari ya kati na bahari ya Galilaya. Hapa ndipo unapata kijiografia. Kwa hivyo tutaona kwa nini anataja kwa Kiebrania Harmagedon wakati Megido lenyewe hakuwa mlima bali ilikuwa ni uwanda. Kwa nini Yohana wa Patmo anatumia lugha hiyo? Hebu tuangalie kwanza kinini kilikuwapo katika uwanda huu wa Megido. Hapa kulikuwa na njia kuu, highway. Ilikuwa ni njia kuu kutoka Misri kwenda Dameski, na hapa ilikuwa ni eneo la kimkakati sana katika vita ndani ya ulimwengu wa Agano la Kale. Vita mahususi na muhimu sana vya umwagaji damu vikatili katika historia ya ulimwengu wa Agano la Kale, hasa hususan kwa taifa la Israeli, vilipiganwa katika eneo linaitwa Megido. Nikutajie tu baadhi ya vita hivyo, angalau vitatu muhimu. Kwanza ni pale Baraka pamoja na Debora walipoingia vita kupigana na Sisera, majeshi ya wakazi wale. Na hiki ni kitabu kile cha Waamuzi sura ya 5 aya 19 hadi aya ya 20. Vita hii ilipiganwa katika uwanda wa Megido ambako jeshi la Bwana lilipata ushindi na damu nyingi zilimwagika. Hii ni kipindi ambacho nabii mke Debora alipoandamana na Baraka vitani kama matokeo ya ombi la Baraka aliyekuwa mwamuzi wakati huo. Hii ilikuwa ni ushindi mkubwa kwa jina la Bwana, lakini ilikuwa ni vita iliyohusisha umwagaji damu mkubwa katika uwanda wa Megido. Vita nyingine ya pili ilipiganwa eneo hilo ni vita ambako mfalme Ahazia, mtawala wa Yuda, aliuawa na jemadari wa jeshi anaitwa Yehu. Habari hizi zimetajwa katika Wafalme wa Pili sura ile ya 9 na ile aya ya 27. Mnakumbuka miongoni mwa watu ambao Nabii Eliya kabla hajaondoka alipewa maagizo na aliyatoa kwamba aweze kufanya mambo matatu. Mojawapo yale matatu ilikuwa ni kumchukua Elisha mwana wa Shafati awe nabii mara pake, lakini kingine ilikuwa ni kumchukua Yehu ambaye atakuwa mfalme. Na unaona jambo hili Eliya ingawa aliondoka hajalikamilisha, lakini Elisha alilifanya, na ndio maana unaona katika vita hii Ahazia alikuwa ni mtawala wa Yuda, na ndani ya kipindi chake kulikuwa kuna mahusiano ya kidiplomasia na utawala wa kaskazini, yale makabila 10 ambao yalikuwa wakati huo. Mfalme alikuwa ni Yoram aliyekuwa ni mtoto wa Ahabu, na kwa sababu ya usika na ushawishi wa Yezebeli, haya ya imani na dini ya kweli katika Israeli ya kaskazini ilikuwa mbaya. Utakumbuka ya kwamba mwaka 722 iliangukiwa mikononi mwa Waashuru kabla ya Kristo mwaka 722. Sasa kitendo cha kuunganisha Yuda pamoja na Israeli, yani makabila yale 10 ya kaskazini, ilikuwa ni chanzo kibaya mno katika jambo zima linalohusu imani ya kweli katika Yuda. Kwa hiyo unaona Yehu alichukua hatua hiyo na kutekeleza jambo hilo. Vita hii ilipiganwa katika bonde hili la Megido ama uwanda wa Megido, na umwagaji damu ulifanyika. Hapa unaweza ukaona mfalme Ahazia akiuawa. Ilikuwa ni vita iliyo kwenye rekodi na iliyoleta umwagaji pia wa damu mkubwa.
Uwanda wa Megido. Vita nyingine ya tatu ambapo inaweza kurekodiwa hapa na imewekwa wazi ni ile vita ambako Yosia, mfalme mwana matengenezo mkubwa, ambaye aliingia kwenye utawala akiwa na umri mdogo, lakini aliyevipiga vita, aliyefanya matengenezo makubwa, lakini katika uwanda huu wa Megido maisha yake yalikoma. Alikutana katika vita na mfalme Farao Neko wa Misri, na mfalme huyu yakawa ndio maisha yake yamefikia mwisho. Habari zake ziko wazi katika kitabu kile cha Wafalme ya Pili, ile sura ya 23 aya ya 29 hadi aya ya 30, lakini pia kitabu cha Zekaria sura ile ya 12 aya ya 11. Kwa hiyo uwanda wa Megido unazo rekodi nyingi zinazotisha. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, katika neno hili la Bwana ninachukua nafasi hii kukukaribisha utafakari. Kwa hiyo ikiwa Megido inasimama katika uwanda huu na yenye rekodi ya vita vya namna hiyo, unaanza kuona kwa nini Yohana anataja Megido. Kwa hiyo tumeiona Megido kwa mara ya kwanza inatajwa ikionyesha aina ya vita mbaya zaidi katika Israeli ya Agano la Kale vilivyopiganwa katika uwanda wa Megido. Kwa hiyo anaposema wanakusanywa wakati wa mwisho katika Har-Magedon, alijua Yohana msomaji atarejelea historia baada ya kujua inahusiana vita. Kwa hiyo inachukua usikivu wetu, sio vita ya kawaida iliyoko mbele yako na mbele yangu. Jambo la pili, tunajuaje kwamba hii vita sio kama hiyo iliyopiganwa wakati huo wakina Debora na Baraka, wakati wakina Yehu na Azia, wakati wa Yosia na Farao Neko, kwamba tunajuaje hii sio vita inayohusu kutoka damu? Watu wanatumia silaha, wanatumia labda mishale, wanatumia mkuki, wanatumia bunduki, wanatumia mabomu ya nyuklia. Na watu wengi wanapofika hapo wanadhani ya kwamba labda hiyo vita inayopiganwa Mashariki ya Kati hiyo, wanaangalia leo Hezbollah, wanaangalia Israeli, wanaangalia vuguvugu la Irani. Kwa ujumla Mashariki ya Kati haijatulia. Lakini wengine wanapoona Ukraine na Russia wanaweza wakaendelea kutaja vita kadha wa kadha, wanaona kama Har-Magedoni inajongea. Kwa maana yao ni kwamba kuna vita, ndio maana mpaka wanafikia wanasema vita kuu ya tatu ya dunia ambayo baadhi ya wahubiri wameita Har-Magedoni. Lakini tunataka kufahamu hii vita ilipiganwa katika uwanda wa Megido katika historia hiyo. Yohana anahitaja hali vita Har-Magedoni, na halafu wanaokusanya ni nani? Kwanza tuangalie, unawezaje kujua kwamba Har-Magedoni ama Har-Magedoni inawakilisha sio vita ya kimwili? Ili uweze kufahamu ukweli huo, lazima uende mstari wa 12 Ufunuo sura ile ya 16. Na hapa ninasoma: na huyo wa sita akakimimina kitasa chake juu ya mto ule mkubwa Frati, maji yake yakakauka, ili njia itengenezwe kwa wafalme watokao katika mawio ya jua. Sasa kuna kitu cha kwanza cha kukifahamu hapa ili kujua ni Megido ni eneo halisi au limetumika kuwakilisha. Ili tuweze kufahamu, jambo la kwanza ni mto Frati, kwa sababu huyu ni malaika wa sita na mimina kitasa. Tutakuja kuona series itakayofuata, sehemu itakayofuata ya somo haya. Huyu malaika anamimina kitasa juu ya mto ule mkubwa, mto Frati. Sasa ni vizuri kufahamu mto Frati ni nini. Mto Frati katika Agano la Kale, ninarudia jambo hili muhimu sana. Yohana hajaandika kitabu cha Ufunuo akijenga, akitumia mambo yanayohusiana na Afrika ama yanayohusiana na Asia, lakini yanarejelea katika mambo yaliyotokea kwa Israeli Agano la Kale. Na ni vizuri sana kuzingatia hilo, vinginevyo utatoka na tafsiri ya ajabu sana unaposoma kitabu cha Ufunuo, kadhalika na kitabu cha Danieli. Ili uweze kufahamu vilivyotumika humo ndani ya kitabu, ruhusu akili yako kurejelea katika Agano la Kale. Sasa mto Frati. Mto Frati leo ukiuzungumza sio jambo Sio jambo kubwa la kuzungumza. Lakini kwa nini ametaja mto Frati ndio unaomiminiwa kitasa cha ghadhabu ya Mungu? Sasa angalia, Mungu alitaja mto Frati kwenye Mwanzo sura ya 15 na ile aya ya 18 akimwambia Ibrahimu mpaka wa watu wake. Uzao wa Ibrahimu mpaka utakuwa kuanzia hapa mpaka kuanzia hapa. Na imewekwa vizuri kabisa, labda niisome pia uweze kusikia katika kitabu cha Mwanzo, kitabu kile cha Mwanzo anapoeleza vizuri Mwanzo sura ile ya 15 na ile aya ya 18. Mungu alikuwa anamwambia Ibrahimu, sikiliza. Siku ile Bwana akafanya agano na Abrahamu akasema, uzao wako nimewapa nchi hii, kutoka mto wa Misri mpaka huo mto mkubwa, mto Frati. Sasa unajua akitaja mto wa Misri, mto wa Misri sio mto mwingine, anazungumzia ni mto Naili. Na sasa ambao nao ilikuwa ndio sifa ya wakazi wa Misri mpaka leo. Ukikausha maji ya mto Naili hauna taifa la Misri, hauna. Ukiondoa maji hayo umeondoa maisha ya Wamisri. Sasa sikiliza pia hapa nasema Mungu alikuwa ameweka mipaka, kwa mipaka ya warithi wa nchi ile ya uzuri, mpaka wake kijiografia ilikuwa ni kutoka mto wa Misri mpaka mto Frati. Kwa hivyo akarudia tena Musa akieleza mipaka hii kwenye ile Mwanzo 1 na ile aya ile ya 7, wakati akiwa anahutubia wana wa Israeli baada ya miaka 40 njiani jangwani, katika kuwaaga na kuinua imani yao kwa Mungu wao, alirejelea eneo la kijiografia akitaja mipaka hiyo kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 1 na mstari wa 7. Lakini Yoshua pia akarudia neno hilo katika Yoshua sura ya 1 na ile aya ya 4. Kwa hiyo mto Frat ilikuwa ni mpaka uliowatenganisha watu wa Mungu na maadui zao. Maadui zao ni akina nani hawa? Hasa walikuwa Waashuru na Wakalidayo ama Wababeli. Kwa hiyo unaona mto Frat upande wa kaskazini ulikuwa unawatenganisha na Waashuru pamoja na Wakalidayo. Na kitu kingine ambacho tunaweza kufahamu yalikuwa ni mataifa muhimu sana yaliyokuwa yanasumbua watu ama taifa la Mungu. Ni vizuri kufahamu mto Frat, jiografia yake, ili uifahamu vizuri ndipo uweze kuushanisha katika kitabu cha Ufunuo. Ni vizuri kufahamu ya kwamba kitabu cha Ufunuo kimetaja sana Babeli, Babeli sana. Lakini ili uweze kufahamu inahusianaje na mto Frat, Babeli ya Nebukadreza aliyoijenga miaka 605 kabla Kristo na kabla haijaangamizwa mwaka 538 au 39, ni vizuri ujue ya kwamba walijenga ngome imara iliyozunguka ndani ya mji wa Babeli na watu wakikaa ndani ya mji. Lakini mto Frati ulikuwa unapita katikati ya mji. Maji ya mto Frati ndio ilikuwa uhai wa wakazi wa Babeli. Walitumia maji katika shughuli za ujenzi na maendeleo, walitumia maji katika mambo ya mashamba na umwagiliaji, walitumia maji katika habari za matumizi ya nyumbani, walitumia maji pia kwa ajili ya mifugo na kwa ajili ya mashamba na kwa ajili ya kunywa maji kwa tunavyokunywa. Yaani kwa lugha nyingine, ukiondoa Babeli, ukiondoa mto Frati, hauna mji wa Babeli, hauna. Kwa hiyo ndio maana anataja hapa kwamba alimimina kitasa chake juu ya ule mto mkubwa, mto Frati. Ndivyo anavyotueleza kwenye ile Ufunuo sura ile ya 16 unaporejelea tena ile aya ya 12. Ngoja niisome tena usikie. Na huyo wa sita akamimina kitasa chake juu ya mto ule mkubwa, mto Frati, maji yake yakakauka, ili njia itengenezwe kwa ufalme watokao katika mawio ya jua. Kwa hivyo nini kinachozungumzwa hapa? Kinachozungumzwa hapa ni kwamba maji yanakauka ya mto Frati. Sasa kukauka kwa maji ya mto Frati, ili uweze kujua nini maana yake, ni vizuri ujue kwanza maji. Maji ni nini katika kitabu cha Ufunuo? Unaposoma kwenye Ufunuo sura ile ya 17, anakuelezea mstari ule wa kwanza, akaja mmoja wa wale malaika saba wenye vile vitasa saba akanena nami akisema, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba aketie, kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi. Sasa maji ni nini? Angalia mstari ule wa 15. Na ninasoma Ufunuo 17 aya 15. Kisha akaniambia, yale maji uliyoyaona hapo aketipo yule kahaba ni jamaa na makutano na mataifa na lugha. Maji katika kitabu cha Daniel, maji katika kitabu cha Ufunuo Unaposoma zile njozi, sio maji kama hayo unayoona, lakini anazungumzia watu, wakazi wa dunia. Lakini wakazi wa dunia wa aina ipi? Ni wale wasiomcha Mungu. Huko mbele tutakuja kuangalia anapozungumzia maji, anazungumzia wasio waaminifu kwa Mungu, wamesemwa katika kitabu cha Ufunuo na Danieli wakiwakilishwa na maji. Ndio maana ukisoma ile Danieli sura ya 7, wanyama mfano wa simba, mfano wa chui, mfano wa dubu, mfano wa mnyama yule wa kutisha ambaye hana hata mfano wake, walitoka katika maji bahari. Na unaona pia kwenye Ufunuo 13 yule mnyama anayetoka maji bahari majini ana mfano wa sifa zile zile za wanyama wanne wa Danieli sura ile ya 7. Maana kwenye Ufunuo 13 aya ya kwanza hadi ya 4 inataja vizuri huyu mnyama alikuwa mfano wa chui, kinywa chake kama cha simba, miguu yake kama ya dubu. Kwa hiyo unaona wanatajwa wakiwa na uhusika ule ule wa Danieli sura ile ya 7. Kwa hiyo unaposoma maji ni vizuri ujue yanahusiana na watu. Kwa hiyo yule Babeli mkuu anayeketi juu ya maji mengi, kwa mujibu wa Ufunuo 17 aya ya kwanza, ni sio maji kama maji, ila ni watu. Na hata hivyo sio Yohana pekee ambaye amekuwa akitumia uhusika wa namna hiyo. Hata Yeremia, kwa mfano Yeremia sura ya 51 anazungumza ile aya 13, na niisome usikie. Ewe ukaae juu ya maji mengi, uliye na hazina nyingi, mwisho wako umewadia kadiri ya tamaa yako. Hapa Mungu alikuwa anatoa ujumbe kwa Babeli, kwa sababu maji ya mto na ama mto Frati ulikuwa unapita Babeli na ndio ilikuwa uhai wa Babeli. Sasa ndio maana unaona lugha ya nabii Yeremia anasema unayeketi juu ya maji. Kwa hiyo unaona Babeli ilikuwa imeketi juu ya maji. Kwa mujibu wa kauli na lugha fasihi ya Yeremia kutoa ujumbe kwamba Babeli ilikuwa imeketi juu ya maji. Na ni kwa sababu maji ya mto Naili yalikuwa yanapita katikati na ndio kwa uhai, ndio uti wa mgongo wa maisha. Ukikausha maji ya mto Frati, umekausha maisha ya wakazi wa Babeli. Kwa hiyo ndio unaona Yeremia anatumia neno hilo. Na ndio maana unaiona lugha hiyo hiyo Yohana anaitumia kwenye ile Ufunuo sura ya 17, mwanamke kahaba anayeketi juu ya maji. Sasa kama hujajua Agano la Kale, unaweza ukafikiri sasa mwanamke huyu kahaba mkuu ameketije juu ya maji? Kumbe maana yake maji ni watu kama tulivyoona Ufunuo 17:15, na lugha ya kuketi sio inayotumika tu na Yohana. Yohana anaitumia kama mwendelezo kwa sababu hata ulimwengu manabii wa Agano la Kale wametumia lugha hiyo hiyo. Kwa hivyo nini anachokieleza? Kwa hiyo anapoeleza maji ambayo mwanamke kahaba anayoketi yanawakilisha watu wasiomcha Mungu kwenye ile aya 17. Sasa unaporudi hapo akili yako ni vizuri ukajua uhusiano huu wa mto Frati na uhai ama maisha ya Babeli. Na unajua Yohana ameitumia sana Babeli katika kitabu cha Ufunuo. Kwa hivyo anaposema maji ya mto Frati yalikauka, na ni lugha ile ile pia. Unaposoma katika historia, ili Babeli ianguke, wakati huo aliyekuwa anasimama pale kama mtawala alikuwa anaitwa Belshaza kwenye ile Danieli sura ile ya 5. Sasa ukiangalia katika historia iko wazi sana namna ambavyo Babeli ya Belshaza ilivyowekwa mikononi mwa Wamedi na Waajemi. Kitu ambacho walikifanya Wamedi na Waajemi, walichimba mtaro, mfereji unaochepusha maji ya mto Frati yanayoingia ndani ya mto, ndani ya jiji la Babeli. Sasa kitendo cha kuchepusha maji unapunguza kina. Kwa hiyo ndicho alichokifanya. Walichimba maji ya mto ule, kutoa maji ya mto ule yakagawanyika ili kupunguza kina cha ule mto, na ikawa ndio sehemu nzuri wao wakapenya kupitia chini ya ukuta, kupitia maji yaliyopungua kina chake. Hicho ndicho alichokifanya. Sasa hicho kitendo kinaitwa kukauka kwa maji ya mto Frati. Lakini ni vizuri pia ujue kwamba sio lugha ya sasa hivi. Manabii wametumia lugha hiyo wakiashiria kitu kikubwa sana. Unaposikia kukauka kwa maji ni ashirio jambo kubwa sana. Katika Agano la Kale, kukauka kwa maji ilikuwa inawakilisha utendaji wa Mungu katika kuokoa watu wake na kuwarudisha katika nchi yao. Na wanarejelea jambo la kwanza linalorejelewa ni ile Kutoka 14 na ile aya 21 hadi 22, wakati Mungu alipokausha maji ya bahari ya Shamu, Israeli wakapita nchi kavu. Kwa hiyo ili Waisraeli watoke utumwani, Mungu alikausha bahari ya Shamu, akaweka njia wakapita.
Kwa hiyo unaona katika uelewa wa Agano la Kale, inapokauka maji, Mungu anawarudisha watu katika nchi ya urithi wao. Lakini pia katika kitabu kile cha Yoshua sura ya 3 na ile aya 14, 13 na 14 hadi 17, Mungu tena akafanya jambo kubwa, akakausha maji ya mto ule ambao unaitwa mto Yordani. Mto Yordani wakati huko umefurika kabisa. Saa hizi unaweza ukauona katika jiografia, unaweza ukaenda Israeli, ukauona Mashariki ya Kati kwa sababu ya mabadiliko ya hali ya hewa, lakini ulikuwa sio mto wa kawaida wakati ule, na haikuwezekana katika hali ya kawaida kuupita, hasa kipindi hicho ambacho jeshi la wana Israeli walivuka. Sasa walipoingia makuhani waliobeba sanduku la agano, maji yaliyokuwa yanatiririka yakatindika, yakaenda juu kama vile yanapigwa jeki, yakasimama perpendicular kabisa nyuzi 90, wakati yale yaliyokwisha kupita yakaendelea kukauka. Kwa hiyo wana wa Israeli wakapita wakati waliobeba sanduku la agano wamesimama katikati ya mto Yordani. Sasa hicho kitendo pamoja na ile bahari ya Shamu vimerejelewa sana kama utendaji wa uwezo wa Mungu katika harakati za kuwarudisha watu wake katika nchi ya urithi wao. Na ndio maana katika Yeremia 51 ukisoma ile aya ya 36, ngoja nisome hapa usikie. Yeremia 51 na ile aya ya 36 nasoma: basi Bwana asema hivi, tazama nitakutetea, nami nitatwaa kisasi kwa ajili yako, nami nitaikausha bahari yake, nitaifanya chemichemi yake kuwa pakavu. Angalia Isaya 44. Angalia Isaya 44, manabii wametumia lugha hiyo hiyo. Isaya 44 na ile aya 27. Isaya 44 na ile aya ya 27 anasema, niviambiaye vilindi kauka, nami nitaikausha mito yake. Kitendo cha kukausha maji, kausha mito, ilikuwa inaelezea utendaji wa mkono wa Mungu ulio hodari kwa niaba ya watu wake. Na katika maeneo mbalimbali ya Agano la Kale, unapoona kukauka kwa maji, Mungu anarejesha watu wake tena katika nchi yao. Twende tena Isaya kwa mfano, tusome Isaya ile sura ya 11 uone anavyotumia uhusika huo hapo kwenye mstari wa 15 na 16. Na hapa ninasoma, na Bwana atauangamiza kabisa ulimi wa bahari ya Misri, na kwa upepo wake uteketezao atatikisa mkono wake juu ya mto, naye ataupiga uwe vijito saba, na kuwavusha watu wenye viatu vikavu. Hizo lugha hiyo, mstari wa 16. Itakuwako njia kuu katika mabaki ya watu wake watakaobaki watokao Ashuru, kama vile ilivyokuwa kwa Israeli katika siku ile waliotoka katika nchi ya Misri. Anazungumzia uhusika wa kukausha. Lakini Isaya pia sura ya 51, Isaya 51 hapa pia nahitaji niweze kusoma uweze kuona. Isaya 51 na ile aya ya 10 na 11, na hapa ninasoma na sikiliza aya ya 10 na 11. Si wewe uliyemkatakata Rahabu, uliyemchoma yule joka? Si wewe uliyeikausha bahari na maji ya vilindi vikuu, uliyevifanya vilindi kuwa njia ili wapite watu waliokombolewa? 11. Nao waliokombolewa na Bwana watarejea, watafika Sayuni wakiimba, furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao, watapata shangwe na furaha, huzuni na kuugua zitakimbia. Na ndio pia hata ukienda kwenye ile Isaya 51, ukienda Zekaria 10, aya ya 10 hadi 11 utakutana na jambo lilo lilo. Kwa hivyo kukauka kwa maji ya mto Frati katika Ufunuo 16 aya ya 12 inatoa mwangwi juu ya hukumu ya Mungu kwa Babeli ya kale, kama ambavyo manabii wa Agano la Kale akina Isaya walivyozungumzia kukausha kwa maji ili mto Frati, na kitendo cha kukausha maji ya mto Frati alikuwa anazungumzia kuinuka kwa jemadari Koresh ambaye alikuwa ni kiongozi wa Waajemi na kuangamiza mamlaka ya Babeli, na iko wazi katika Isaya 44 ile aya 27 hadi 28. Pengine labda niisome Isaya 44 mstari wa 27 hadi mstari wa 28. Isaya 44 Mstari wa na nilikwisha isoma hapa, nirudia hapa, niko sijaisoma ndio. 27 na 28 Isaya 44 anasema, niviambiaye vilindi kauka, nami nitaikausha mito yako. Sikiliza 28, nimwambiaye Koreshi mchungaji wangu, naye atayatenda mapenzi yangu, hata ataunena Yerusalemu utajengwa na hilo hekalu msingi wako utawekwa. Kwa hiyo wakati anazungumzia kukaushwa kwa maji ya mto Frat, ilikuwa ni kuja kwa utawala wa Medi na Wajemi chini ya Koresh, na anamuita kama masihi wake ama mchungaji wake, ambaye kwa mara ya kwanza, na bahati nzuri imeandikwa vizuri kwenye kitabu cha Ezra, ndiye aliyetoa amri ya kuwapatia uhuru wa Israeli kutoka utumwa wao kurejea tena, kwa maana taifa la Yuda warejee katika nchi yao. Kwanza kutoa kabisa amri hiyo alikuwa ni Koresh. Na zilitolewa tatu, lakini ya kwanza kutoa ni Koresh, ndio maana anaitwa namna hiyo. Kwa hiyo wakati manabii wanazungumzia habari za kuja kwa Koresh miaka 200 kabla hajazaliwa kwake. Hii ni ajabu. Mungu ni wa ajabu sana. Anajua maisha yako, anajua maisha yangu. Hata hii tunayozungumzia Harmagedon, ndio maana ameiandika. Anafahamu nini kinakuja na anataka tuweze kufahamu na kujiandaa. Kufahamu ukweli kuhusiana na Harmagedon ni kutokuwa na kwikwi, kutokuwa na hofu, kutokuwa na msimuko, kutokuwa na wasiwasi. Lakini pia ukisoma katika Yeremia 50 aya 35 hadi 38 utakutana vivyo hivyo. Yeremia 50 aya 35 hadi 38 utaona pia lugha hiyo hiyo ikizungumzwa. 35 hadi 38. Nasoma, upanga huu juu ya Wakalidayo, asema Bwana, na juu ya wakao Babeli, na juu ya wakuu wake, na juu ya watu wake wenye hekima. Upanga huu juu ya hao wajisifuo, nao watapumbazika. Upanga huu juu ya mashujaa wake, nao watafadhaika. Upanga huu juu ya farasi zao, na juu ya magari yao ya vita, na juu ya watu wote waliochanganyika ndani yake, nao watakuwa kama wanawake. Upanga huu juu ya hazina zake, nazo zitaibwa. Angalia mstari wa 38, ukosefu wa mvua huu juu ya maji yake, nayo yataukausha, maana ni nchi ya sanamu za kuchongwa, nao wameingiwa na wazimu kwa ajili ya sanamu. Ukienda mstari Yeremia 51 anazidi kufafanua hicho anachokisema. Yeremia 51 aya 36 hadi 37. Angalia kile Yeremia anachozungumzia juu ya habari hiyo, 36 na 37. Basi Bwana asema hivi, tazama nitakutetea, nami nitatoa kisasi kwa ajili yako, nami nitaikausha bahari yake, nitaifanya chemichemi yake kuwa pakavu, na Babeli utakuwa magofu, makao ya mbwa mwitu, ajabu na mazomeo, pasipo mtu wa kukaa huko. Kwa hiyo anazungumzia kukauka kwa maji na kurejesha kwa wana Israeli kama matokeo ya kukauka kwa maji. Kwa hivyo kama tulivyoona ni kwa kuchepusha maji ya mto Frat, Wamedi na Wajemi askari wakaingia ndani ya mji na Dario akatawala baada ya Belshaza kuuawa, na ikawa ndio mwisho wa utawala wa Wakalidayo, na Wamedi na Wajemi wakasimama wakitawala dunia. Kwa hiyo wakati anazungumzia maji Frati yakakauka kwa pigo lililotoka kwa Mungu ili wafalme watokao mawio ya jua waweze kuja, ni lugha ambayo anakurudisha pale Babeli na mto Frat na ukaukaji wa maji katika bahari ya Sham, katika mto Naili, katika mto Jordan, na jinsi pia ambavyo manabii hasa Yeremia pamoja na Isaya walivyotumia utendaji huo wa Mungu katika kuandaa watu wake na kuwarejesha katika nchi yao kutoka utumwani. Kwa hiyo anguko la Babeli ambao walikuwa ni watesaji wa Mungu ilikuwa vinaeleza kutolewa kwa wana wa Israeli na kutoka kwa unyanyasaji na kurejea kwa watu wake. Ukisoma pia Yeremia sura ile 50 33 hadi 34 utaona lugha hiyo hiyo ikitajwa. Yeremia sura ya 50 33 hadi 34. Nisome pia usikie. Sikiliza anaposema, Bwana wa majeshi asema hivi, wana wa Israeli na wana wa Yuda wameonewa pamoja, na wote waliowachukua mateka wanawashika sana, wanakataa kuwaacha. 34. Mkombozi wao ni hodari, Bwana wa majeshi ndio jina lake. Yeye atawatetea kwa bidii, apate kuistarehesha nchi na kuwasumbua wakao katika Babeli. Hicho ndio kinachozungumzwa. Sasa vipindi vinavyofuata tutaangalia nini maana ya wafalme watokao mawio ya jua. Kwa leo iache tu vizuri, kwa Kwa sababu tuko hasa kujua Har-Magedoni ni nini. Nikurudishe tena kwenye Ufunuo sura ile ya 16 ambako tunaendelea kuona muunganiko uliopo hapa. Sasa nataka uone Har-Magedoni ni kwa Kiebrania, lakini ina nini hasa kwenye kipindi hiki cha mwisho, na alafu vita kuu ya Bwana. Ngoja tukurudi tena kwenye Ufunuo sura ya 16, halafu tusome aya ya 13. Baada ya kuona aya ya 12, twende aya ya 13 uone. Nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura. Yaani hapa ni baada ya kukausha Babeli, mto Frat, sorry, baada ya kukausha mto Frat. Sasa anaona roho tatu za uchafu. Naendelea kusoma. Nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Angalia mstari wa 14. Hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi. Angalia mstari wa 15. Wakawakusanya hata mahali paitwapo kwa Kiebrania Har-Magedon. Sasa angalia hapa, kwa mara ya kwanza kuna mnyama anaitwa nabii wa uongo. Sasa kuna kitu cha kujifunza hapa kidogo. Kwenye Ufunuo sura ya 19 na ile aya ya 20 unaona mnyama na nabii wa uongo wanatupwa kwenye ziwa la moto. Tena anasema alimo joka. Halafu kwenye Ufunuo sura ya 20 mstari wa 10 unaona joka anatupwa kwenye ziwa la moto. Sasa hii ni nini? Na hapa zimetajwa hizo ni roho tatu za uchafu zinazofanana na vyura. Kwenye Ufunuo sura ya 12 na Ufunuo 13 ndipo kwa mara ya kwanza kitabu cha Ufunuo kinaleta ushirika huu mtatu wa kishetani kwenye jukwaa la pambano kuu kati ya nuru na giza, kati ya Kristo na shetani, kati ya wema na uovu. Kwenye Ufunuo 12 inamtaja joka. Baada ya vita hiyo unaona kwenye Ufunuo 12 mstari wa 17 akamkasirikia mwanamke akaenda afanye vita na uzao wake waliosalia wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu, naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Kwa hiyo Ufunuo sura ya 12 inamtaja joka ambaye ndiyo muasisi katika ushirika huu mtatu wa kishetani. Kwenye Ufunuo 13 inaanza na mnyama anayetoka majini. Nikukumbushe kidogo. Kwenye Ufunuo sura ya 12 unaona joka akiwa kwenye mchanga wa bahari. Kumbe alikuwa pale akisubiri mnyama anayetoka baharini. Na Ufunuo 13 inasema huyu mnyama aliyetoka baharini, kwa mfano, angalia, ngoja nisome vizuri mstari ule wa Ufunuo sura ile ya 13, mstari ule wa kwanza, kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana viremba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Sasa hapa anamueleza yule mnyama anavyofanana na kila kitu hapo, lakini nataka uone mstari ule wa 4, wakamsujudia. Ngoja kabla sijasoma hapo, nafikiri nisome mstari wa pili. Na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Sasa angalia hapa, yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Kwa hiyo alikuwa anamsubiria ili ampe kiti chake cha enzi, ampe uwezo. Sasa hapa anatajwa mnyama anayetoka majini. Lakini unaposoma Ufunuo hiyo sura ya 13 kuna mnyama mwingine anatoka nchi kavu, mstari wa 11 mpaka mstari wa 18. Na sasa cha ajabu, huyu anayetoka nchi kavu huyu ndio Biblia inaeleza mstari wa 13, naye afanya ishara kubwa hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu. 14, naye awakosesha wale wakao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wakao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi. 15, akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote wasiosujudu sanamu ya mnyama wauawe. Sasa hapa kuna ushirika mtatu ndipo unawekwa kwenye jukwaa. Joka moja, halafu ushirika wake wa kwanza Anakuwa ni mnyama anayetoka majini. Tuliangalia majini katika Ufunuo sura ya 17 aya ya 15, ni watu. Kwa hiyo ni mamlaka inayotoka katika mfumo wa wakazi wa dunia wasiomcha Mungu. Halafu kuanzia mstari wa 11 inataja anayetoka nchi kavu. Huyu anayetoka nchi kavu naye anatumia uwezo wa yule mnyama wa kwanza. Sasa unaona ajenda yao ni moja. Kwa hiyo mwenye ajenda ni joka, lakini anarithisha mnyama anayetoka katika maji, na alafu huyu anayetoka nchi kavu anatekeleza ajenda ya mnyama wa kwanza. Na cha ajabu, wote wanaposujudu, Biblia inasema watu wanajikuta wanasujudu joka. Wao wanafikiri wanasujudu mnyama, kumbe anayesujudiwa ni joka. Angalia ule mstari wa 4 Ufunuo sura 13, lugha inayotajwa hapa. Angalia vizuri hapa. Hapa 13 mstari wa 4 Ufunuo. Wakamsujudu yule joka kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake, na wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu, tena ni nani awezaye kufanya vita naye? Kwa hiyo ibada wanapofikiri inaenda kwa mnyama, kumbe ukweli ni huu, inaenda kwa joka. Kwa hiyo hapa ndipo ushirika mtatu unatajwa wa kishetani: joka, mnyama na mnyama anayetoka nchi kavu. Sasa hapa kwenye Ufunuo 16 anatajwa nabii wa uongo. Joka ndiye ameanza kutajwa. Angalia vizuri Ufunuo ile sura ya 16 na ile aya ya 13. Narudia, nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Kwa lugha nyingine ni kwamba huyu nabii wa uongo amepewa uhusika mwingine muhimu. Kwenye Ufunuo 13 ameitwa tu mnyama aliyetoka nchi kavu mwenye pembe mbili mfano wa mwanakondoo, lakini anena kama joka. Haya yote yaache tu hivyo, vipindi vitakavyofuata tutakuja kuviona. Kwa hiyo hapa amepewa uhusika mwingine akitambulishwa kama nabii wa uongo. Lakini kwa nini amesema vile? Sikiliza, amesema mstari wa 14 kwenye Ufunuo 16, hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote, kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi. Oho, tukishajua ukweli huo tunafahamu ndio maana anaitwa nabii wa uongo. Sasa nabii amefahamika katika Biblia Agano la Kale kama muonaji aliyekuwa anapewa mafunuo ya Bwana, mapenzi ya Mungu, alivyo Mungu na wanadamu walivyo, na hitaji lao kwa Mungu na kubadilika kwao kama matokeo ya kuitikia ujumbe. Kwa hiyo waliitwa waonaji, manabii. Sasa huyu mnyama anayetoka nchi kavu hapa anaitwa nabii wa uongo. Lugha yake ni nini? Anafundisha, anahubiri, anatenda mambo ambayo ni kama vile yanatoka kwa Mungu. Lakini Biblia Ufunuo inasema hivi, ni nabii ndio, lakini wa uongo. Kwa hiyo ina maana anachotabiri, anachohubiri, anachofundisha hakitoki kwa Mungu. Kwa hivyo ndio maana huyu mnyama wa namba tatu anapewa husika wa nabii wa uongo. Kwenye Ufunuo sura ya 13 amesema atafanya ishara. Atafanya ishara hata kuagiza moto kushuka kutoka juu uje kwa mbele za wanadamu. Kwa hiyo ndio maana unaona hapa anaitwa ni wa uongo. Anafanyaje? Anadanganya. Ndio maana ameelezwa kwenye kitabu cha Ufunuo sura 16, ndizo roho za mashetani, mstari wa 14, zifanyazo ishara zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu kwa kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi. Kwa hiyo zinafanya ishara, lakini ishara hizo ni zipi? Ishara hizo ni ishara gani hizo? Ameeleza kwenye mstari ule wa Ufunuo sura ya 19 na ile aya ya 20. Ona wanavyotajwa hapa, anasema hivi yule mnyama akakamatwa na yule nabii wa uongo pamoja naye, yeye aliyezifanya hizo ishara mbele yake, ambazo kwa hizo aliwadanganya watu wale walioipokea ile chapa ya huyo mnyama, nao walioisujudia sanamu yake. Hao wawili wakatupwa wangali hai katika lile ziwa la moto liwakalo kwa kiberiti. Kwa hiyo anafanya ishara ndio, lakini ishara gani? Za uongo. Ndio maana imetajwa roho chafu, wanaofanya ishara za uongo. Ndio maana anaitwa nabii wa uongo. Na kwa nini anafanya hizo ishara? Ili kudanganya.
Neno ishara ambayo inatajwa hapo ni semeino, na huwakilisha kitu fulani. Anafanya hizo ishara ili kudanganya. Kwa hiyo anafanya ishara ama anafanya miujiza, maana ni semeino, maana yake ni ishara, maana yake ni miujiza. Hilo neno hilo semeino. Sasa anafanya ili kuwasadikisha watu wajue yanatendwa na Mungu, kwamba Mungu anawapenda watu wake, ndio maana anawaondolea magonjwa, ndio maana anawapatia mauchumi mzuri na yoyote unayoweza kuyaeleza katika ulimwengu huu kama mahitaji yanayotutoa kwenye dhiki, kwenye shida. Kwa hiyo anafanya hivyo ili kudanganya. Na ndio maana kwenye Ufunuo sura 20 aya 10 shetani anaitwa audanganyaye ulimwengu wote. Na ametajwa kwenye Ufunuo 12 ile aya 9, joka, ibilisi na shetani audanganyaye ulimwengu wote. Sasa ndio maana ni roho tatu, ni muunganiko wa nguvu hizi tatu za uongo: joka na lugha, joka na mnyama na nabii wa uongo, na zinashirikiana kufanya uongo, udanganyifu, ishara za uongo, miujiza, maajabu na ishara za uongo. Na wanafanya hivyo ili kujenga ushawishi, watu wakubali, waone ni Mungu ndiye anayetenda hayo. Kumbe Mungu hahusiki kabisa. Na kwa sababu hiyo ndio maana anaturudisha tujue jambo hili. Na unajua Yesu alizungumza kwenye ile Ufunuo sura, kwenye Mathayo sura ya 4, akijibu lile swali ambalo wanafunzi walimuuliza, swali la 3, tuambie mambo haya yatakuwa lini na ni dalili ya kuja kwako ni ya mwisho wa dunia. Yesu alizungumza kitu cha ajabu sana. Kwenye mstari wa 4 na wa 5 akasema, jihadharini, maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watadanganya wengi. Akarudia kwenye Ufunuo, kwenye Mathayo 24 na ile aya ya 11. Anazungumzia yale yale. Ngoja nisome usikie. Unajua ni vizuri kujua kwamba wakati wa mwisho jambo litakalokuja kwa kasi sana. Angalia mstari wa 4. Yesu akajibu akamwambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Angalia mstari wa 11, Mathayo 10, Mathayo 24. Na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Akarudia tena mstari ule wa 23 na mpaka mstari wa 25. Wakati huo mtu akiwaambia tazama Kristo yupo hapa ama yuko kule, msisadiki. Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yumkini hata walio wateule. Akasema mstari wa 25, tazama nimekwisha kuwaonya mbele. Kwa hiyo Yesu anaeleza udanganyifu itakuwa ni ajenda kubwa mno ya utatu wa kishetani, joka, mnyama na nabii wa uongo. Ni ajenda kubwa mno itakayochukua maelfu, mamilioni ya wakazi, wakiwemo wanaojiita Wakristo katika udanganyifu mkubwa. Kumbuka anaitwa nabii wa uongo, na unajua hajafikia hata kutoa ishara ya moto kutoka juu. Shetani huyo, watumishi wake watafanya hivyo, na utaona kama ni moto, lakini si moto. Tutakuja kuona huko kipindi kitakachofuata kwamba ni wa maajabu ya uongo. Yaani Ibilisi hajawahi kuponya. Naomba unisikize vizuri, tutakuja kuona kipindi kinachofuata. Hajawahi ponya hata siku moja, wala Ibilisi hajawahi wapa watu mali hiyo unayosikia hiyo. Na unajua hao wote wanaokuja hivyo wanakuja kwa jina la Yesu. Ndio maana ni changamoto kubwa sana. Yaani hali vita hasa inayotajwa hapa itakuwa ni udanganyifu. Angalia katika Ufunuo, turudi kwenye Ufunuo sura ya 16, halafu uangalie ile aya ya 13. Nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Kwa hivyo kinywa ni nini? Udanganyifu utatoka kwenye kinywa. Mafundisho, mahubiri. Halafu hayo mafundisho na mahubiri yatathibitishwa kwa utendaji wa miujiza, ishara na maajabu. Ndio maana wakazi wengi wa dunia hii utaona, njoo upate muujiza wako. Kama ulikuwa hujapanda cheo, utapanda cheo. Kama ulikuwa hujapata mtoto, utapata mtoto. Kama ulikuwa hujajenga nyumba, utajenga majumba. Kama ulikuwa una gari, Magari. Kama ulikuwa afya yako sio nzuri, kila kitu kikakuwa sawa. Kwa hiyo mtu yeyote asiyepata hivyo vyote, wanasema imani yake haiko vizuri. Njoo ukutane na muujiza wako. Na ndio maana utaona kwenye television muda mwingi, asilimia ya muda kwenye televisheni zao karibu 90 na kitu ni habari ya ishara, habari ya miujiza, habari ya maajabu na ushuhuda. Mara huyu ameshika gongo, nalikuwa hivi natembea, mara nilikuwa na uvimbe, madaktari walishaangalia, lakini sasa wameenda kupima hakuna chochote. Hiyo inakuja series inayofuata, tutakuja kuona vizuri ni kitu gani kinafanyika. Kumbuka Yesu alisema yamkini hata wateule. Hata wateule. Katika swala la miujiza, swala la maajabu, swala la ishara, hata wateule. Ndio maana kuifahamu Har-Magedoni ni nini, ni jambo la pekee litakalotutoa kwenye kwikwi, hofu, msimuko na wasiwasi. Kwa hivyo hicho kinachotajwa hapo Har-Magedoni, ili tuweze kujua ni nini, maana anafanya kwa ishara, ni ishara za uongo ili aweze kuwadanganya wakazi wa ulimwengu. Sasa ikiwa ni hivyo, kwa nini ametaja wanakusanywa kwenye Har-Magedoni? Sasa sikiliza kidogo. Nimekueleza ya kwamba chini ya mlima wa Karmeli ndipo kulikuwa kuna uwanda wa Dura. Uwanda wa Dura umeshikana kabisa na mlima Karmeli. Hapa Yohana anataka turudishe kwa jambo la ajabu sana. Lipi? Ni juu ya mlima, katika chini hapo kidogo ya mlima ndio vita ilipiganwa ya kufahamu nani ni Mungu wa kweli kati ya Yehova na Baali. Ilikuwa ni kipindi cha Nabii Eliya na mfalme wa Israeli alikuwa anaitwa Ahabu aliyekuwa amemuoa Yezebel binti wa mtawala wa Misri ambaye alikuwa ni Wafilisti. Sasa aliharibu madhabahu ya Bwana, alijenga mahekalu ya Baali, akaweka mifumo yote ya kikuhani ya Baali. Wale walikuwa wanamcha Mungu wakaingia kwenye shida, wengi waliuawa na mpaka hata manabii walikubali kufichwa. Kuliko mtu mmoja anaitwa Obadia kwenye ile kitabu cha Wafalme ya Kwanza sura ya 18, akalazimika kuwaficha manabii wa Bwana. Pango moja 50, pango jingine 50. Analetea maji na chakula kwa kujificha. Ni katika eneo hili ambako nani ni Mungu wa kweli vita hii ilipiganwa. Na mwenye nakumbuka kilichotokea pale. Mungu alishusha moto, ukala nyama ile, ukala kuni, ukala mawe, ukala maji. Israeli wakaitikia Yehova ndiye Bwana, wakasujudu. Halafu wale manabii wakakamatwa, wakauawa katika mto Kishoni. Hili ni pambano lililopiganwa, nani ni Mungu wa kweli na ukweli ni upi katika Israeli. Kwa hiyo Yohana anapotaja Har-Magedon anakurudisha ile vita iliyopiganwa katika mlima wa Karmeli. Nasikiliza ndugu zangu wapendwa, hii ndiyo vita inayongojewa mbele yako na mbele yangu. Kwa hiyo kitendo hiki, Ahabu aliwaita wakazi wote wa Israeli kwa kauli ya Eliya wakutane Karmeli ili kubaini nani Mungu wa kweli baada ya miaka ya njaa 3.5. Na hapa Ufunuo inasema hizi roho tatu za vyura zilizofanana na vyura zikawakusanya wakazi wa dunia katika eneo linaloitwa Har-Magedoni kwa vita kuu ile ya Bwana. Nirudie kusema hivi, vita inayotajwa hapa sio ya damu na nyama, kwa sababu Waefeso sura ya 6 aya ya 17, upokeeni upanga wa Roho ambao ndio neno. Na katika Ufunuo sura ile ya 19 inataja huyu aliyepanda farasi mweupe ambaye anaitwa neno la Mungu na ana upanga. Unajua ndugu zangu wapendwa, ukisoma kitabu cha Ufunuo kinakuweka vizuri kwenye mstari wa 15, na upanga mkali hutoka kinywani mwake ili awapige mataifa kwa huo. Yesu anapigana vita, anatumia upanga, lakini ule upanga unatoka kwenye kinywa chake. Kwenye kinywa chake. Kwa hiyo sasa unajiuliza upanga gani huu unatoka kwenye kinywa? Ni upanga gani huu ambao unatoka kwenye kinywa? Kwa nini upanga? Maana upanga unakaga kwenye ala, lakini anasema unatoka kwenye kinywa. Unaona?
Kwenye Ufunuo 1 mstari wa 16, wakati Yesu anajitambulisha kwa Yohana, alimuona, anasema mstari wa 16, naye alikuwa na nyota saba katika mkono wake wa kuume na upanga mkali wenye makali kuwili ukitoka katika kinywa chake. Angalia vizuri, kinywa chake. Wakati anatoa onyo kwa kanisa la Efeso, Ufunuo 2, sio Efeso, kanisa la Pergamo, Ufunuo 2:12 anasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiyo anenaye yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili. Unaona? Ana upanga mkali lakini unatoka kwenye kinywa. Kwenye Ufunuo 2:16 anazungumza na basi utubu, na usipotubu naja kwako upesi, nami nitafanya vita juu yao kwa huo upanga wa kinywa changu. Kwa hiyo upanga unaotoka kwenye kinywa, kwenye kinywa. Kwa hiyo ni vizuri kufahamu lugha ya matumizi ya neno upanga ni nini katika kitabu inapohusika upande wa joka na upande wa Kristo. Kwa hiyo ndio maana kwenye Ufunuo 19 mstari wa 15 Yesu anatumia vita, anatumia upanga kupigana vita. Ndicho anachokifanya. Hii ni kusema nini basi? Hii ni kusema ya kwamba ile roho tatu za uchafu zinatoka kwenye kinywa cha joka, kinywa cha mnyama, kinywa cha nabii wa uongo. Lakini pia Kristo anapigana vita akitumia upanga unaotoka kwenye kinywa. Hii ni kusema hivi, vita ya Har-Magedoni haihusishi upanga unaokata mwili, hauhusishi bunduki, hauhusishi mabomu nyuklia. Unahusishwa ukweli ni upi. Joka, mnyama na nabii wa uongo watatoa, watafundisha, watahubiri, watatoa ishara kuthibitisha mafundisho yao. Ni katika kinywa cha joka, kinywa cha mnyama, kinywa cha nabii wa uongo. Lakini katika upande wa Yesu Kristo, naye anapigana vita akitumia upanga unaotoka kwenye kinywa. Kwani nani asiyejua kwenye Daniel, angalia kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 4 na ule mstari wa 12, ona anavyotumia akieleza ukweli huu. Anasema hivi, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wa wote ukatao kuwili, tena la choma kwa kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Kwa hivyo hii vita ya Har-Magedon sio vita ambayo inaenda kupiganwa kama unavyosikia Mashariki ya Kati. Haihusiani kabisa na jambo hilo. Havina uhusiano na jambo hilo. La, havina bado chochote katika swala hilo. Wala wanaposikia habari ya Netanyahu, wanasikia habari za kundi la Hezbollah, wanasikia vita huku na kule, watu wanaona vita kuu ya tatu ya dunia, wanasema inakuja. Na hiyo ndio vita ya Har-Magedon. Biblia inachokieleza ni vita inayohusu kweli ni nini na Mungu ni yupi. Ni juhudi za joka na washirika wake wa hususi wawili, mnyama na nabii wa uongo, katika hatua zao za mwisho kuona wanawezaje kushikilia akili za wakazi wa dunia katika udanganyifu. Hii ni vita ya kujua na kuitii ukweli ama kuacha ukweli na kukumbatia uongo. Usisahau, siku zote kinywa cha Yesu Kristo, upanga unaotoka utashinda. Ndio maana mnyama pamoja na yule nabii wa uongo pamoja na joka wanatupwa kwenye ziwa linalowaka moto, mwisho wa fujo zao. Hii ndio inaitwa ziwa linalowaka moto, ambayo tumeangalia Ufunuo 19 aya ya 20 na Ufunuo sura ya 20 na ile aya ya 10. Ndugu zangu wote tulioko hapa, ni vizuri kuelewa ukweli huu ya kwamba hapa kuna ukweli usiopingika. Har-Magedon sio vita ya kijiografia. Har-Magedon ni vita inayokumba ulimwengu mzima. Jambo la pili, Har-Magedon sio vita ya kimwili. Biblia inasema vita yetu sisi sio juu ya damu na nyama, bali mamlaka ya giza katika ulimwengu wa roho, pepo wabaya. Hatupigani vita ya kuchanja, pigana vita ya silaha, hatupigani ya nyuklia wala ya ndege. Ni nani ni Mungu wa kweli na neno lake ni lipi? Na Yesu alisema, nimekwisha kuwaonya mbele. Hii ni kusema nini? Tutakuja kuangalia vipindi vinavyofuata kwa nini zinafanana na vyura alafu ni chafu.
Hazikufananishwa na kingine chochote kile. Kwa hiyo ukweli ni huu, ndugu zangu wapendwa, ni udanganyifu. Ulimwengu unaandaliwa katika uwanda wa Dura, katika bonde la Megido, katika akili za wakazi wa dunia kuukubali uongo na kuutii uongo. Kwa nini? Kwa sababu ya ushawishi wa ishara, miujiza pamoja na maajabu. Kwa sababu ya ishara za uongo, miujiza ya uongo itakayotujia kwa jina la Yesu. Usisahau, vinakuja kwa jina la Yesu. Na ndio maana Yesu alisema vizuri maneno haya kwenye Mathayo sura ile ya 7 na ile aya ya 21 hadi aya ya 23. Anasema, si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? 23. Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Sikiliza mpendwa, ikiwa Ukristo wako umeujenga kwenye ishara, kwenye miujiza, kwenye maajabu, umejiandaa kuwa katika upande wa ushirika mtatu wa kishetani: joka, mnyama, nabii wa uongo. Yesu alisema kwenye Yohana 17:17, watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kitabu cha Zaburi 119 ile aya 105, neno lako ni taa ya njia zangu na mwanga wa miguu yangu. Zaburi 119 aya 11 inasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Neno utakasa, neno huondoa dhambi. Kweli itatuweka huru, uongo utatuweka upande wa ushirika wa kishetani. Usisahau, wamekusanywa katika vita ile kuu ya Har-Magedoni. Nguvu zote za kishetani zinaenda kutumika na ajenda ni moja tu, kudanganya. Na kwa kuwa hawawezi kupokea udanganyifu hivi hivi, lazima atumie miujiza, atumie ishara na maajabu ya uongo. Ndiyo maana wapendwa, jihadharini sana na yeyote anaitwa Mkristo anayeweka bango la ishara, bango la maajabu, bango la miujiza. Aidha niseme maneno haya kwamba ni Mwadventista, kwamba si Mwadventista, kwa dhehebu lolote lile, maana wote sisi ni Wakristo. Ukiona huyo anayefundisha neno anatumia muda kueleza maajabu ya Yesu, njoo uone muujiza. Nikiomba Mungu anaponya. Kama unapata mtoto, unapata mtoto. Ukiona mvuto wake na kila anachokisema, anakutegemeza Mungu anayeponya, Mungu anayefanya miujiza, Mungu anayejaza hela, Mungu anayebariki, Mungu anayefungua wagonjwa, Mungu anayefanya hivi, ili akuaminishe ya kwamba huu ni ukweli. Sikiliza, chunga sana, imani yako inawekwa rehani. Utaingia kwenye kwikwi za Har-Magedoni. Ni shauku ya Mungu. Tazama, nimekwisha kuwaonya mbele. Hii ndio kauli ya Bwana, amekwisha kutuonya mbele. Udanganyifu mkubwa wakati huu wa mwisho utahusu nani ni Mungu wa kweli na neno lake la kweli. Mataifa ya dunia, tutakuja kuangalia sisi inayofuata katika somo linalofuata. Mataifa ya dunia, wakazi wa dunia, wasomi kwa wasiosoma, majemedari kwa wenye cheo. Ulimwengu utashikwa na adui. Adui. Ondoa imani yako kwenye ishara, itoe imani yako kwenye miujiza. Acha kwikwi na hofu na wasiwasi na msisimuko kama ishara ya kujua hawa ni watumishi wa Bwana. Amekwisha tuonya mbele. Mungu awe pamoja nawe na ameahidi kutulinda kwa upanga utokao katika kinywa chake. Mikaeli atapigana vita na watu wake watashinda. Tutakuja kuona somo linalofuata, lakini ninachokueleza ni kwamba watakaosikia neno la Bwana watabaki kuwa salama. Sisi hatumwamini Yesu kwa sababu ya miujiza, wala hatutajenga imani yetu kwa sababu ya ishara. Watakase kwa ile kweli, neno lake ndiyo kweli.
Mungu anafanya muujiza, Mungu anafanya watu wake, lakini hatuwezi kuitumia kama chambo cha kuvuta usikivu wa wakazi wa dunia, watuone kama watumishi wa Mungu wa kweli. Hii ikifanyika, amekwisha tuonya mbele. Ni neno la Mungu pekee ndio linalotutakasa na tufanye watakatifu, sio ishara, sio miujiza, sio maajabu. Baada ya kipindi hiki, Jumapili jioni saa 1:30, saa kama huu, tutakuwa na muda wa kujibu maswali yaliyotokana na somo hili kupitia WhatsApp group Wasafiri wa Kwenda Mbinguni. Ikiwa ni shauku yako kujiunga nasi katika grupu hilo, andika namba yako, weka jina lako kamili na mahala ulipo, na wanaohusika kwenye hilo grupu wataitumia namba hiyo kwa ajili ya kujiunga na grupu hiyo. Kwa hiyo maswali na majibu ya somo la leo tutakuwa mbashara kabisa na WhatsApp group inayoitwa Wasafiri wa Kwenda Mbinguni. Shalom. Mungu atuponye na kwikwi za Har-magedoni. Omba pamoja nami. Jehova Mungu mwema, sante kutupenda, sante kutupigania, sante kutuokoa katika Har-magedoni ambako kwa upanga wa kinywa chako tutabaki bado salama. Bariki msikilizaji na mtazamaji na familia zetu tuwapo safarini, hata ujapo mara ya pili, katika jina la Yesu, amen.